Naam, tunaendelea kukuletea taarifa zile ambazo zimeendelea kujiri na kutokea katika mataifa mbalimbali, ikiwemo taarifa hasa zinazoendelea kugonga vichwa vya habari kati ya nchi ya Urusi pamoja na Ukraine, huku Ulaya na Ukraine zataka Urusi iwekewe vikwazo zaidi. Mawaziri wa ulinzi wa Ulaya wanakutana nchini Denmark kujadili vita vya Ukraine na kuhusu misaada zaidi kwa nchi ya Ukraine. Lakini hata hivyo, mkutano huo unaofanyika siku moja baada ya mashambulio ya anga la Urusi katika jiji la Kiev ambako watu 23 waliuawa na majengo ya ofisi za Umoja wa Mataifa yaliharibiwa vibaya. Hasira kutokana na shambulio hilo ndio imechochea viongozi wa kisiasa Ulaya wanaosimamia masuala ya ulinzi kuilaani vikali Urusi, na kabla ya kuanza kwa mkutano wao walitoa wito wa kuwachukulia hatua kali dhidi ya Urusi na kuzikamata mali zake zinazoshikiliwa na mataifa ya Ulaya, kuwekewa vikwazo zaidi na kuongeza msaada kwa jeshi la Ukraine. Viongozi hao pia wametoa wito kwa kuharakishwa hatua za uwezeshaji Ukraine ijiunge na wanachama wa Jumuiya ya Umoja wa Ulaya. Mkuu wa sera ya mambo ya nje na usalama wa Umoja wa Ulaya Kaja Kallas amelaani vikali mashambulizi makubwa ya anga ya Urusi katika mji mkuu wa Ukraine wa Kiev, na ametaka kwenye ajenda ya mkutano wa mawaziri wa ulinzi wa Ulaya swala la Urusi kuwekewa vikwazo zaidi lizingatiwe. Lakini hata hivyo, Kallas amesema majadiliano yanayoendelea ili kurekebisha mipango na sheria ya sasa kuhusu mafunzo katika Umoja wa Ulaya na juu ya misheni za kijeshi ili kujiandaa kwa ajili ya utekelezaji wa makubaliano ya amani, ingawa nchi wanachama bado zimegawanyika juu ya nia ya kuwapeleka wanajeshi nchini Ukraine, akisisitiza kuwa ni uamuzi wa nchi moja moja wanachama. Kwenye mkutano wa leo, mawaziri wa ulinzi wa Ulaya pia wanajadili juu ya uwezekano wa kuwapeleka askari wa Ulaya huko nchini Ukraine kwa ajili ya kulinda usalama na kuwafuatilia mchakato wa amani, huku juhudi za Marekani kuleta amani kati ya Ukraine na Urusi zikionekana kukwama. Wakati huo huo, Ukraine imesema mashambulizi ya Urusi yaliendelea usiku wa kuamkia Ijumaa. Mkuu wa utawala wa kijeshi wa kikanda katika mkoa wa Dnipropetrovsk amesema watu wawili wameuawa. Mkoa wa Dnipropetrovsk ni mojawapo kati ya mikoa mitano ya Ukraine ya Donetsk, Kherson, Lugansk, Zaporizhia na Crimea, ambayo Moscow imesema bila woga kuwa hayo ni maeneo ya Urusi. Mwanahabari, nikushukuru sana. Naitwa Junior na hii ni Junior Media. Kutokea hapa sina la ziada, zilikuwa ni habari za kimataifa kutokea Urusi na Ukraine na kile ambacho kinaendelea huko. Kutokea hapa sina la ziada, nikwage nikutakia siku njema. Bye bye.